Kifo ambacho kimezua joto la kisiasa huku wana upinzani wakishikilia kuwa vyombo vya usalama vilichangia mauaji ya Juma, serikali nayo ikishikilia kuwa uchunguzi ungali unaendelea. Na sasa waziri wa usalama Joseph Nkaissery anaonekana kukerwa na madai hayo na hivyo kutishia kuwaadhibu viongozi wa CORD kwa kuwanyang'anya walinzi wao. Nkaissery angali anawashauri viongozi hao kuwasilisha ushahidi walio nao kwa idara ya upelelezi. Na katika shule ya wasichana ya Butere katika kaunti ya Kakamega, naibu rais William Ruto amewasuta wana CORD kwa muundo wao wa siasa, wabunge wa Jubilee wakieleza ghadhabu yao kwa madai ya CORD kuhusiana na kifo cha Juma.
Tunataka tuwaulize wale viongozi wengine ambao tunashindana na wao kama wako na mipango mbadala or alternative agenda, wawaambie wananchi wa Kenya. Wawache kuzunguka na makelele ya filimbi na mambo ya maandamano na matusi kwa matanga na mambo ya bure.
But when, as a leader, you start giving aspersions and even naming or saying that you know the people who killed, and then when the police tell you, please come and give us information to help us arrest them, then you change goalpost. Then you are just reckless.
Kwingineko huko Mombasa, wakiongea na wanahabari, wa bunge Francis Mwangangi wa Yatta na Onesmus Ngunjiri wa Bahati wameelezea kusikitishwa kwao na matamshi ya CORD kuhusu mauaji ya Jacob Juma.
Ni vibaya sana, ni vibaya sana ukuwe wewe unajua ni nani aliua Juma na utaki kwenda kusema, kuambia yale mashirika ya kikatiba ambayo yamepewa jukumu la kushika na kuwashitaki wale watu.
Aidha, mjadala wa tume ya uchaguzi IEBC umeendelea kuigawanya mirengo miwili kuu, Waziri Nkaissery akiwaonya upinzani kusita kuandaa maandamano kila Jumatatu kama walivyotishia, la sivyo wajiandae kukabiliwa na maafisa wa usalama.
Today it's IEBC. If we disband the IEBC in the manner in which we are told to disband it, tomorrow they will come at the Supreme Court. And they will ask us now to also root out the Supreme Court.
WanaCORD wameapa kuendelea na kampeni yao dhidi ya IEBC kila Jumatatu hadi pale watajiondoa. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.